Anyway.
Daktari utafanywa loyalty test.
Wala mnataka kufanya test loyo. Hivi unafahamu kwamba Rehema yuwatoka Kisii?
Hapana, ni Mtanzania huyu.
Wala nilishawahi kuwaeleza kwamba ni Mtanzania wa mchongo.
John, wewe nataka kesho ukuje unipate kama mguu mmoja sina.
Mbuyo lakini.
Mbiandi kabisa. Ai, mang'ana yun turi kubekaga.
Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza, make sure umeweza kusubscribe. Na mnajua si nyinyi, huyu ni kijana wenu. Wale watu wetu wa nyumbani Funyula, Busia, saidi za Busia. 2027 unajua sasa kijana wenu anasimama. Na mtamwambia na mnataka wasaidie na nini? Afanyie nini? Au sio? Agenga kama mnajua Agenga. Na hiyo nini ward inaitwa nini? Daktari unajua?
Nangubo.
Nanguba. Daktari anajua hata nisipomwambia na sense tu. Unajua ward gani? Ward.
Inaitwa Nangubo.
Nanguba.
Nanguba.
Sio ngubo ino, nguba. Nanguba.
Kwa hivyo kijana wenu ambaye ni Johnson Otundo, Odundo. Johnson Odundo, Johnson Otundo ni kijana wenu wa MCA Johncena Silver. 2027 mpe miguu na mikono. Daktari jambo.
Kurukutamantelele. Jambo.
Habari daktari jambo.
Kurukutamantelele. Nipo. Upo hali gani Joni?
Nipo salama.
Wakati wote Joni anasema mambo vipi? Ni Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Au sio?
Vyema hivyo. Wala tupo hapa.
Rada ni gani?
Rada ni gani? Najua hilo Joni. Sinione hivi tu. Au sio?
Au sio? Hii habari.
Ndio.
Mi niko salama. Ama unataka pia mi nipige introduction?
Nipige introduction yako.
Okay, sawa. Hello, mambo vipi? Tuko ndani ya Johncena Silver TV. Na kama this is the first time naingia kwa hii channel, make sure umesubscribe, umelike, umeshare. Yeah, to appreciate. Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kurukutamantelele. Joni,
Yes, daktari. Yes, DT.
tupo hapa. Wala baada ya safari ndefu tupo. Leo siku hii kuna mambo tunayakamilisha. Na wala kando yangu yupo Rehema. Ana mawazo mengi, ila kinachomkwaza na kinachomfanya awaze zaidi ni kwa kuwa kuna mambo ficha ambayo nilishamtayarisha. Nilimweleza azungumze ila akakataa. Nitawaeleza, maana muda sasa umefika, lazima kila kitu kiwekwe paruanja.
Ndio.
Na ndipo
Na ni mjanja ji, siku ingine ameniingilia sana, alafu akatusi ino.
wala niliona video ile. Ino alipelekwa juu juu, ila
Akamwambia narudia nguo.
Ino upo,
Niko hapa daktari.
wakati wako utafika.
Yeah.
Na wala Mungu ana kusudi la kila jambo. Wanaokuita choko wala usijali. Kila mtu ana sehemu ambayo anaanzia.
Yeah.
Maana katika video ile Joni, ni wazi kwamba watazamaji wote walikuwa nyuma ya Ino.
Ndio.
Kwa maana kuwa Hakuna baya alilofanya pamoja nawe. Ukiangalia kauli zake Rehema na vilevile mpaka na Devi, zilikuwa kauli choche, zina uchochezi fulani, ila kila kitu kina sababu. Na wala siku zote mimi husema usife moyo,
Mungu yupo.
Mungu yupo, endelea kupambana, maana siku yako itakapowadia, wala wabishe wasibishe, wapapare wasipapare, lazima litafanyika. Kwa hilo ino, endelea kujipa nguvu, jipe moyo na uzidi kumtumainia Mungu.
Sawa sawa.
Kunao wakati ambapo ulikuwa umekuwa kijana mbovu, ila ni vyema ulirejelea kauli nilizokueleza kwamba siku yako yaja. Unastahili utulivu, fuata anavyokueleza Johni.
Yep.
Na ni kweli leo hii tupo hapa, najua kwamba baada ya hili utalifurahia. Na wala kuhusu Rehema, Rehema upo,
Nipo.
unaonekana mtulivu kweli, ila kwa nini unamuwaza Devi sana? Unaweza kutueleza ni kwa nini? Johni hawezi kusema lolote, maana anahisi usaliti. Ila wakati mwingine mimi ninapomweleza mtu unastahili kufuata njia hii, kisha ajipe ubabe, akatae na aendelee. Kikisha mpata anapambana na hali yake tu. Na wala Johni, wafahamu tulipokuwa Kisii, tulipopita maeneo yale Sosera, walikumbuka shule ile uliosomea hiyo. Katika sehemu ile ya chini kulikuwa na mlima mrefu ambao juu yake palikuwa na panda wengi. Ukisha uvuka, nilikueleza kwamba tutulie, kuna mambo nayashughulikia. Na wala baadhi yao yalikuwemo ya huyu aliye kando yangu, na kama mbele yako anaitwa Rehema. Hivi unafahamu kwamba Rehema yuwatoka Kisii?
Hapana, ni Mtanzania huyu.
Wala nilishawahi kuwaeleza kwamba ni Mtanzania wa mchongo. Kwa yule aliyefuatilia alijua nini nilichokuwa nakisema.
Ni Mtanzania kweli? Tanzania sasa. Acha nisongee Mtanzania. Habari yako? Jambo. Shikamoo.
Marahaba.
Tanzania daktari, tunasikia.
Wala mtu yeyote anaweza kuzungumza vile.
Kama ino hivi.
Ino alimpenda Rehema kwa kuwa alihisi Rehema ni Mtanzania.
Ya Utanzania.
Ila kweli Ino, tabia zako za kupenda penda tu bila kujali, tabia mbovu hizo.
Bana. Unajua tena bana.
Maana kama ni mapenzi Ino, takupa ushauri, penda mtu kama mtu na sio kutoka sehemu anayotoka, maana ulidanganywa.
Yeah. Hata hivyo daktari, si ati nilimpenda kwa sababu anatoka nje.
Ndio.
Kuna venye alinipatia pesa alafu I can buy a food.
Sababu alikupea pesa. Akakununulia chakula.
Alafu ako na roho poa tu.
Kwa hilo ukishajua ukweli kwamba bado ni wa mchongo, bado utampenda.
Mtu kama yeye, mi na believe kila mtu ana deserve a second chance.
Kwa hilo nani anapewa chansi ya pili ile unayoita sekunde?
Si mtu yote tu ana deserve kupewa second chance. Kama alidanganya of course ni makosa. Na akisema amechange, sio
Kwa hivyo bado naamini Mtanzania.
Ama unaamini DT?
Na daktari pia lazima nimwamini. Juu daktari pia unafaa umuamini juu pia ni binadamu tu. Nakosea tukisonga tu hivyo hivyo.
Kwa hilo John, unafahamu anachokifanya Ino, anamwombea msamaha, ila mwenyewe hajathibitisha lolote. Wala lipo sawa, maana kikubwa ni kwamba tulichokuwa tukikifuatilia kwa muda mrefu hatimaye tunafika tamati yake, na wala tunalipata ambalo tulistahili kulipata. Vilivyokuwa vimepotea vimeshapatikana, vimerejelea kwa wenyewe. Licha ya kuwa wengine wana shughuli nyingi, ila yote inawezekana tu.
Kama Devi.
Ndio kijana yule, shughuli nyingi kichwani, hata mwewe hawezi kuwa vile, maana alistahili kuwa humu, ila hakuwepo na wala hajapatikana. Linaeleweka, maana kikubwa ni alichokuwa anakitaka alishakipata, na wala mtu anapokipata kilicho chake ana wajibu na jukumu la kufanya lolote, aje asije, hakuna wa kumlaumu. Wala John, nikupe pongezi, maana licha ya yote haujawahi kumwacha mtu. Apotee asipotee, akirejea unambeba tu. Endelea na moyo huo,
Asante sana daktari.
na wala Mungu wako anayekupa rehema hizi zote na neema atazidi kuzifanikisha na hata zaidi. Wala nataka niwape Rehema na Ino muda mfupi tu wajieleze kiasi tu, maana baada ya hili John, unafahamu tunaelekea sehemu, kuna mambo mengine tunaenda kuyashughulikia, na wala kukamilika kwa hili haimaanishi kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Mambo bado yapo mengi ambayo hayakuwekwa kwenye kamera, na pia mengi yaliwekwa kwenye kamera, ila kazi bado inaendelea, na yeyote yule lazima aweze kupata haki yake, maana ndio wajibu huo katika dunia. Nitaanza na Rehema. Rehema, upo?
Nipo.
Una muda mfupi, jieleze tu, waeleze watazamaji una nini moyoni, maana moyo wako umejaa uzito. Nafasi lichangamkie ili vyema, zungumza. Tupo hapa pamoja na watazamaji wanakutazama, wanalisikiza, nakupa sikio, muda huu wako.
Mimi hapa mi sina mengi ya kusema.
Nina mengi.
Sina mengi ya kusema.
Haya machache haya. Yaseme.
Machache nilikuwa niko sawa. Ndio.
Nimesikia wewe ni Mkisii kweli. Si Mluya, mimi ni Waingo. Mimi najua Kiwaingo na Kikisii bado nakijua.
Iko tu sawa bado.
Kwa hivyo wewe si Mkisii. Wairire. Wairire Rehema.
Johnny.
Rehema wairire. Mbuyore.
Niko poa.
Nga yoko rusa ino. Aino mugusi. Aino mugusi ama no Tanzania. Wewe ni Mkisii ama Mtanzania?
Huwezi elewa.
Nganga hii. Tebie. Daktari ulisema nimwambie nini?
Gaki gaki.
Kaki kaki.
Sasa gaki gaki ufanye nini?
Hebu omba msamaha kwa Kikisii. Pata kikurambe kitakungutwa. Mimi nakwambia.
Eti niombe
Msamaha kwa Kikisii.
msamaha nimefanya nini?
Kwa Kikisii, omba msamaha kwa kudanganya.
Kudanganya.
Hebu ongea Kikisii tu.
We ngoja, we si unajua Kisii ni wapi? Si unajua Kisii ni wapi?
Ni wapi?
Haya, wewe unataka nifichue mimi natoka wapi kule, alafu mchawi kaona lazima nyota.
Huyu alikuwa anaogopa ndio asirogwe.
Wewe unataka wale watu wanizimie nyota wewe?
Ushagundua?
Kurukuta mantelele.
Daktari, umeona kitu alikuwa anafanya na picha.
Wala alikuwa na sababu zake, ila alipolipaka mafuta ungedhani kwamba sio mambo kama yale.
Asisimue nyota. Uongelesha basi useme ni mahali unatoka.
Nyumbani siwezi kupataje nyumbani siwezi. John, wewe unataka kesho ukuje unipate kama mguu mmoja sina?
Keroka.
Awe John wewe acha.
Niache.
Ndio natoka Kisii lakini nyumbani ni kule kule tu.
Kisii.
Yacha.
Mbuyore lakini.
Mbiandi kabisa.
Mbuyore kabisa.
Mbiandi kabisa kabisa.
Na Devi.
Mbiare.
Devi mbuyale.
Mbiare.
Sawonga inara.
Ai, mangana yun torikubekaga.
Ulikuwa unasema ulikuja Mtanzania bana, amka.
Yeah?
Kuja hapa. Kaa hapa.
Ah, unajua unanichanganya hii.
Si kaa hapa hivyo.
Niongee na Mtanzania.
Mshimwekele microphone, mwekele ongea Kikisii na ongea.
Hebu niambie, nifunze Kikisii.
Unataka nikufunze?
For example, salamu kwa Kisii, unasalimia aje mtu kwa Kisii?
Kuna za asubuhi, kuna za mchana, kuna za jioni.
Asubuhi, asubuhi.
Za asubuhi.
Asubuhi. Yeah.
Bwakire.
Bwakire.
Yeah.
Alafu mimi najibu kaki.
Bwakire bia. Si gaki, not everything is gaki gaki.
Okay. Na good night, for example, ukitaka kuambia mtu good night.
Waki?
Obotukobia.
Yeah?
Na Kitanzania? Kiswahili.
Aki Tanzania Kiswahili anaelewa huyu. Sasa so mbona na by the way, mnaongea Kiswahili kizuri sana. Kwani ulikaa umekaa Tanzania?
Not really.
Kwa hivyo Kiswahili umejifunzia Nairobi.
Yeah.
Daktari, kumbe unasema ukweli, huyu msichana ni Mkisii.
Wala mimi sijawahi kuzungumza uongo. Unaponisikia na kueleza jambo na kuwa nimelithibitisha.
Na Devi naye Devi.
La Devi, maajabu ya Musa.
Mi sisemi kitu.
Maajabu.
Sisemi kitu lakini
Wala ni vyema tu, maana la msingi ni kwamba anakotokea, anakofanya kazi, bado makazi ni yale yale, ila Rehema yuwafahamu zaidi kuhusu Devi. Wala sitaki niyatamke mengi yoyote, kwa kuwa hajawahi kudanganya sehemu anayotoka.
Devi.
Ndio
Oh, yeye anasema ukweli.
alikuwa sawa hilo,
Alisema ni wapi?
wala hajawahi kulitaja, analiguza guza tu, ila tumwache tu.
Tumwachie hapo.
So nikuulize, wewe unajuanaje na Devi basi? Leo nikusema tu ukweli, si ndio? La hakuna kudanganya. Unajuanaje na Devi?
ni rafiki kwa muda sasa.
Unamaanisha kwa muda mnatoka
It has been a long time, like a long time, a long term friendship, let's say it that way.
Kwa hivyo ina maana kuwa kama alisema kama wewe ni Mkisii na alisema mama yako na mama Devi ni same, inamaanisha Devi ni Mkisii.
Mi sijasema.
Hujasema.
Sawa. Hata hivyo.
Wala kuna mambo mengine John hauhitaji kuelezwa, kwa kusikiza tu unaweza kujijazia. Na ndio sababu nimeliwacha pendi. Lipo pendi hilo, wanaokuwa na akili nzuri watalitambua nimesema nini. Ndio.
Wacha niendelee sasa. Nini John? Neema ako sawa na sijui niseme nini. As much as alidanganya, huwezi kucompare na Kendi. Ya, kuna venye kutofauti kidogo na Kendi na anyways tutaongea tu baadaye.
Anakaa kwa heshima kidogo.
Na ako na heshima, angalia venye amevaa. I wish. Nikae nyuma, nirudi nyuma.
Arudi nyuma, usipigwe. Ameona ataekelewa.
Ah, hizi nipiga.
Haya, tuendelee sasa.
Wala lipo sawa hilo. Ino Rehema atakapokamilisha ya kwake, maana amesema yeye yupo sawa. Nitamuuliza kwa mara ya pili kisha nije kwako. Rehema, una lolote la kusema?
Kuna gene gento bwate gokwana? Ngeyo. Sio, acha wasema sema. Jibu venye inafaa. Kama unaweza andika chini, mtu sema mtu chini andike haelewi kitu.
Timbwati.
Mkisii amesema hivyo. DT.
Nipo.
Naomba tukuone.
Mnatamani kuniona?
Ndio. Mzee wangu.
Ipo siku.
Mzee wangu.
Ipo siku.
Sawa.
Kwa sasa tuyaangalie ya kazi mwanzo.
Okay.
Ndio, na wala nataka kuondoka Joni. Nampa Ino naye nafasi aseme lolote analohisi kulitamka.
Azungumze. Tukimalizia.
Ndio.
Sawa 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 sawa. Naweza jishikia kidogo ndio usichoke.
Lazima uchukue.
Ndio nakujali venye wewe unanijali, si ndio? Chini hapa, wacha nishikilie. So nitasema nini John, kwanza wacha nishukuru bana. Imekuwa safari mrefu na finally tumemaliza.
Tumemaliza nini?
Si shughuli ya makesi kesi nini.
Nataka kuwa Rehema.
Rehema wacha nitaongea naye.
Sema tu direct, naona unaficha ficha.
Nikipewa chance.
Rehema kijana anakupenda. Anaficha tu, acha nikuzungumzie, anakupenda. Agwanchete. Eh? Nomwanche.
Hiyo ni mambo ya watu wawili.
Wala Joni, nikiliingilia kiasi naweza kueleza mipango yao.
Hawa wawili.
Maana endapo wataamua kulifanya, sisi tutawapa mkono, hatuwezi kosa kuwasaidia. Kwa hilo wasiogope. Rehema,
Ndio daktari.
endapo pia nawe unampenda Ino, nyinyi fanyeni ya kweli, fanyeni mipango yenu. Kisha mimi na Joni tupo, mtatueleza, tutajua jinsi ya kupea sapoti,
Tuwasaidie kwa harusi.
tutawafanikishia hilo.
Nimependa hiyo idea. Nimependa. Yeah.
Ah.
Yeah. Ako fiti. Ako poa, ako poa.
Ino, mimi sijakueleza unieleze Rehema yupo hali gani. Mimi nimekuuliza una lolote la kunieleza?
Sasa niko na mambo mengi ya kusema lakini nitaharakisha tu.
Yapunguze, maana masaa yenyewe hayapo. Ndio.
Sawa sawa. Daktari kwanza shukrani bana. Daktari amekuwa akini guide, amekuwa akiniambia fanya hii, fanya hii. Ingawa sometimes nilikuwa nakosea kidogo, but amenifunza mengi sana. Nakumbuka kuna time bana karibu niuze shamba. Nakumbuka.
Daktari unakumbuka akiwa anauza shamba ukasimamisha.
Ndio, nikalizuia.
Ehe.
Leo hii mambo ya Ino yapo, hayapo mabaya kama yalivyokuwa. Angeliuza shamba mwanzo, sasa hivi angekuwa na kesi na wazazi wake. Na yule aliyemfanya kutaka kuuza shamba hayupo, alishampiga kabuti. Ila mtu husoma, yupo tu katika mambo yake.
Yuko wapi sasa hii?
Nasikia mpata Mnigeria fulani huko hivi. Nasikia sikia tu sijui kama ni ukweli.
Na wala Ino una tatizo la ulimi.
Tena.
Ulimi wako unapiga kushoto kulia, mambo mengine yaache.
But nimesikia tu.
Unapolisikia jambo, kabla ulitamke, hakikisha kwamba una thibitisho.
Sawa sawa.
Usije ukasema umemwona Joni kavalia suti ugenini, kumbe sio Joni. Atakayepatwa ni wewe.
Kabla ulitamke lolote wakati wowote na sehemu yoyote ile, unastahili kuwa na thibitisho. Umenielewa? Fuata nyayo za John. Umeshawahi kumsikia John alitamka lolote kabla kuwa na thibitisho?
Bado.
Daktari waambie mimi ni MCA, kwanza waambie katika maisha.
Katika maisha tunaishi kwa kuiga
Mfano mwema.
mfano ulio mwema kutoka kwa mtu mwingine kuelekea kwa mtu mwingine. Unanielewa?
Yeah.
Maneno kweli.
Maina.
Nafurahia harusi tutasherehekea.
Harusi iko eh?
Harusi tunayo hatuna.
Harusi tunayo, tutapanga alafu tutawaambia.
Pilau.
Pilau.
Ni vyema hivyo. Na wala tukimaliza, watazamaji wapendwa, Mungu yupo nasi wakati wote ule.
Nimependa. Eh?
Bado sijasema kitu. Daktari anataka kufanya nini bana? Socha niseme jambo kwanza.
Wapenda nao simkae pamoja.
Wala John, naona hapa tukialikwa katika harusi.
Hey.
Tutawachangia.
Wacha niwape nafasi,
Mimi nanunua mchele kilo 2, sawa?
na mimi nitakalolifanya wataliona pale pale. Wacha nimpe Inno nafasi aje hapa wazungumze, maana nahisi kwamba mioyo yao inavutana.
Akuje kwa hii kiti yako.
Pigeni mazungumzo. Kurukudamantelele.
Shaka na sheba. John, na mimi sijaona bibi ya daktari bwana.
Eh?
Daktari hajaonyesha bibi yake. Ako na bibi huyu.
Eh?
Nafaa tufuatilie pia, si ndio?
Mfuatilie. Mfuatilie na nani?
Si tukipata wakati siku nyingine. Tumpige hata kama ni loyalty test, tujue kama ako loyal. Anyway.
Daktari utafanyiwa loyalty test.
Wala mnataka kufanya test loyo kwangu mimi, mtalipata lolote?
Daktari, alafu kanisa ya SDA ulisema inaitwaje?
DSA.
Kanisa ya SDA inaitwa DSA.
Daktari ako na mambo sana. Namshukuru sana by the way. Sana sana sana. Ubarikiwe sana daktari. Najua mimi siwezi kukugift kitu, niliona Devi alikugift gari. Mimi sina uwezo but najua kuna siku tu. Yeah, kuna siku ndakugift kitu, ndakupa kitu pia na wewe kurudisha mkono. Nashukuru sana John.
Wala kabla uendelee Inno, usije ukajitesa bure kwa kuwa unataka kunipa gifti. Mimi nipo sawa. Furaha yangu ni kuona nawe unaipata furaha yako.
Yeah.
Kwa hilo usije ukajisumbua eti kwamba unastahili kunieleza asante. Mungu akikujalia ni vyema, wala usije ukajitoa jasho tu.
Yeah.
Pambana hali yako, mambo yanyooke, fanya kazi inavyostahili.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana Daktari John.
Nimekupea dakika moja peke yake, maana huna kitu nasema nakujua.
Hapana. Leo niko na kitu ya kusema.
1 minute.
Nashukuru sana John.
Haraka haraka.
Umekuwa pamoja na mimi.
Mbio mbio.
Sawa sawa. Tulia, tulia.
Nitakunyang'anya microphone.
Sawa sawa. John bana, asante.
Karibu.
Ya, umenishikilia sana. Ya, nashukuru sana.
Asante pia. Nashukuru sana kwa kucooperate.
Ya, asante.
Nashukuru sana kwa kunipia dread.
Dread si tusahau yaliyopita, si ndio?
Tugange aja tumeacha.
Tugange yajayo. Mambo. Director pale kuna mali nilimkosea kidogo nikasema sauti yake kuna shida, but pole sana director.
Msalimie.
Sawa.
Alisema nini?
Sauti yake anakanga ni kama amenyongwa. But ni jamaa mpoa sana, nimekaa naye, tumeinteract. Ako fiti. I hope.
Ukimwona anataka kutusi.
Wala John, nilimweleza Inno tatizo la Inno ni kwamba ulimi wa Inno unapepea pepere pepere.
Ako sawa. Okay, Fokendi penye huko.
Inno
Kwa hivyo anajua vitu anaongea anazijua.
anajua anachokisema. Inno
Na wewe alikutusi.
Sinaomba msamaha.
Na wewe daktari alikutusi. Kama unaweza jua unajua alikutusi nini?
najua
Alikutusi nini?
Inno, unaona mimi nakaa Scorpio.
Daktari hata ukimtusi anajua.
Alijua aje?
Ulimtusi anatembea kama scorpion.
But walking style yake ukaa hivyo. Kuna venye tu anatembea ananibamba by the way.
Na bado naendelea.
Na bado inaendelea tu.
Ananibamba hiyo walking style ananibamba, but ile time nilimwambia na ka scorpion juu ya walking style.
Inaendelea hivyo hivyo kwa scorpion.
But siku nini yeye tembea kama scorpion kidogo kama zombie. Yaani unashindwa sasa. But ako fiti. Nashukuru sana daktari.
Wala Johnny, Inno ni mtu ambaye ukiamua kumkung'uta utammaliza tu, inabidi umwache, maana mwenyewe
Daktari. Jadi?
Ah, utembea fiti.
hata katikati ya makosa,
Zombies unajua ako fiti.
katikati ya makosa anakosa tu tena,
Unamfurahisha.
ila mimi Mungu yupo. Anayeona kama mimi Scorpio namwachia Mungu tu, siwezi kumlaumu.
Wewe umeacha, daktari amekuachia Mungu.
Hapana, ni ilikuwa tu a joke that time.
Hakufanyii jambo lakini amekuachia Mungu.
Unajua unamaanisha nini? Usimaanishe kwa ubaya. But daktari ana ubaya. Yeah. Okay. Si umeona mahali hapa. Yeah, I hope mambo itaenda sawa.
Johnny, huyu Inno anayezunguka huku kwote ana uhakika kwamba yupo loyo?
Ndio daktari. Leta simu yako. Kama huna simu.
Isi simu. Haina hata line, mimi sinanga line ya simu by the way. Yeah.
Kwani tulituma pesa wapi?
Ni huwa na
Eh?
Pesa ilitumwa wapi?
asi ni nini? Haikuwa yangu.
Na mbona ileta jina gani?
Innocent Kibet.
Hapana.
Hutaki tuangalie simu sahihi.
Simu usiangalie.
Uende umchunguze vizuri.
Tutachunguzana pole pole.
Wala linaeleweka. Ila cha muhimu ni kwamba Johnny, tulipomtafuta Inno, kazi tuliyotaka aifanye aliifanya vyema, na tukamwahidi kwamba mambo yatakuwa sawa.
Ndio daktari, na naona kweli no. Na anasema ni kama anataka kwenda.
Nenda.
Anataka kwenda na mama.
Wala mimi nitawaacha Johnny, wewe
Unataka kwenda?
Mi sijui.
waulize.
Mtaka tako kwenda?
Ngaitogoch.
Na Inno.
Ngaitogoch.
Wana usinu mai.
Au bwana.
Ongea Kiswahili mnanichanganya.
Oriana.
Hmm?
Oriana.
Hiyo najua kawaida ndumla.
Korokotamantelele.
Tawafunza yote hiyo.
Johnny, nakupa dakika chache na hawa, malizana nao unipate sehemu ya chini.
Nimalizane na wao. Tuondoke.
Sawa hilo?
Hawa hata sina mambo na kumalizana na wao. Twende tu. Si nimemalizana na nyinyi.
Tuko na jambo hapa.
Korokotamantelele.
Kuna jambo.
Wala Mungu azidi kuwajalia.
Mi nataka kuondoka.
Eh.
Nina kazi, nataka kuondoka.
Korokotamantelele.
Nisaidie daktari microphone.
Vyema hivyo Johnny, utanipata kule ili tuelekee.
Eh. Okay.
Ndio.
Sawa, asante daktari.
Mpe moja.
Nipe moja. Na mimi nimeondoka.
Inno niambie.
Before nikwambie kitu kwanza, kuna mafans wa John, nataka niwashukuru sana by the way. Kuna mmoja anajiita Duli wa TZ. Shukran sana, napenda advice zenyu ndio zimefanya nimechange. Nashukuru sana mafans. Ehe. So mpango ni gani?
Mpango ya?
Already tushaweka kwa kamera. Usiniwache, usinizungushe, usinitese kama kendi bana.
Ah ah. Ngoja. We have not discussed anything.
Ndio nataka tu discuss.
We can't be discussing this on the camera.
Okay. Nataka tufanye kitu promising kabisa tu. Sawa?
Sure.
Manze nashukuru sana. Ukinipatia chance nashukuru sana.
Haya ni sawa.
Okay?
Yeah, sure.
Wow. Yes, John. Unaweza nipatia kiss ama tuende behind the camera?
Yeah.
Behind the camera.
Hautaki tufanye hadharani?
Ah ah.
Nataka mafans waone.
Hapana.
Okay. John ako wapi? John ameenda wapi? Wow. Weka poa.
Asante.
Okay. Director, mimi nilikuwa na idea. Huyu daktari wetu hapa amezoea kutukung'uta. Amezoea kutukung'uta sana. So, nataka tufanye research, tujue bibi yake ni nani. Kisha tumambush kwa nyumba yake ama penye watakuwa tu pamoja. Kisha tuwapige loyalty test. Inaweza kuwa anatupiga maadvice hapa na kumbe ana cheat. Sijui unaonaje? Tumpige tu loyalty test moja kali. Si ndio?
Yeah.
Wewe si uongee bana.
Si unajua tayari.
Niliona nilisema sauti yako inafanana bwana. Ongea bana.
Tayari ulishanitusi na nikusaidie.
Hapana, unajua unakuwa msee wangu.
Haiwezi. Haiwezi. Uko na
Nataka tuchukue kamera. Do. Nenda kujenga saa mbili.
haiwezi. Taka daktari
Tumwambush. Twende tumpige loyalty test. Sawa.
ama John.
Ah, John atakubali. Unajua John pia.
Daktari atakubali.
Ah,